Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakitaka kujua ni jinsi gani ambavyo siku ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuingia kipande hiki hapa cha Tanzania, na wapi alifikia na wapi alikwenda kulala. E bwana, hiki ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani sana kukiona na watu wengi wamekuwa wakitamani sana kukijua kwamba kitu gani ambacho kiliweza kuhappen siku ile pale ambapo Tanasha Donna Oketch alivyoweza kuingia katika kipande hiki hapa cha Tanzania. Na tunajua kabisa kweli Naseeb Junior aliweza kuonekana na baba yake Diamond Platnumz kitandani wakiwa wanacheza, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch hajaweza kuonekana, na watu wakiamini kabisa kwamba maybe Tanasha Donna Oketch hajaweza kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz na something stuff like that. Lakini bana, picha ambayo wamea waliweza kuionyesha ni baada ya kuonekana Tanasha Donna Oketch akiwa anachaji simu katika chumba ama katika nyumba ya Diamond Platnumz, na chumba kile kile ndio chumba ambacho amekuwa akilala Diamond Platnumz. Na hapo ndipo ambapo maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza yakakomea hapo, na watu wote wakajua kabisa kitu gani ambacho kilitokea usiku ule pale ambao Tanasha Donna Oketch aliweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana Diamond Platnumz, na hawajakuwa na maneno mengi sana, wala Tanasha Donna Oketch hajataka kumpromote sana Diamond Platnumz kuwa anampenda sana wala nini, bali amekuwa akionyesha tu kimatendo, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikitakiwa kwa wapenzi. So bwana, ni kama vile wanazengo hawanaga dogo, lakini pia kama vile watu wameweza kufurahia sana kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na kila mmoja ni kama vile amekuwa akisubiria kitu hiki hapa kwa muda mrefu sana, kutokana na the way ambavyo watu wengi walikuwa wakizimia sana hii relationship ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na kweli kabisa kila kitu kimeenda sawa na kila mtu ameweza kufurahia sana kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So hakuja kuwa na shida kabisa katika swala hili hapa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona the way, kila mmoja alikuwa akimrespect mwenzake, lakini pia kila mmoja alikuwa akimpenda mwenzake in one way or another, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye ameshawahi kumwongelea sana ule ubaya wa ndani mwenzake. So kitu hicho hapo kinaweza kuwa ishara namba moja ya kuonekana ama ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa moja kati ya watu ambao ni machwadi, lakini watu wanaojielewa sana. E bwana, wapambe siku zote hawaishiwi na vimambo. Wapambe wangeweza kufunyukua sehemu ambayo wewe usingeweza kuiona, na hivyo ndivyo ambavyo watu wapo hivyo, kwa sababu siku zote watu wengi wamekuwa wakiangalia ile sehemu ambayo watu wangeweza kuona ama wangeweza kumuona Tanasha Donna Oketch pindi tu ambapo wangeweza kumuona katika chumba cha Diamond Platnumz, lakini bwana, wambea wamemuona kwa mbali na wakamzumu na wakaona kama vile alikuwa anachomeka chaji vile, na Juma Lokole ni mmoja kati ya mbea wa kwanza kabisa kuweza kuona ile shoti na ile sehemu ambayo Tanasha Donna Oketch yupo, kwa sababu watu wengi waliweza kuamini kwamba maybe Tanasha Donna Oketch hajaweza kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz, lakini it's not true, bali kila kitu kiliweza kuonekana dhahiri, na Tanasha Donna Oketch pia aliweza kuonekana katika mazingira ya nyumba ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo ubishi uliweza kuisha na kila mtu akaelewa kabisa kwamba bwana, ukiona manyoya ujue kuku kashaliwa. Bado Zari anaonekana kuwa kampani aliyokuwa nayo kwa sasa hivi imekuwa ikimpa furaha kubwa sana, na kitu hicho hapo ndicho ambacho ameendelea kusisitiza na ameendelea kusema kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha yake. Na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimwona Zari na wakitaka kumwangusha Zari in one way or another, kwa sababu ni kama vile watu wengi Wamekuwa wakimuonea sana gele, lakini pia wamekuwa wakimzingua sana Zari kutokana na ujio wa Tanasha Donna Oketch, lakini Zari anaonekana kutokujali kabisa na wala kuto kutaka chochote kile ambacho kimekuwa kikimsuuza ama kikimkanga nafsi yake aendelee kuking'ang'ania katika moyo wake, bali Zari the Boss Lady amekuwa akionekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuwa na happy, lakini pia wakiendelea kuenjoy kabisa na akiendelea kuposti mavitu yake na akiendelea kufanya mitikasi yake, kwa sababu ni kama vile anaona watu wanamchosha tu na akiona kabisa hakuna kitu ambacho kitaweza kumsaidia, kama vile akiendelea tu kusikiliza watu na mambo kadhalika. Mtu yoyote ule lazima angekubali tu kutokana na maneno ya Juma Lokole vile ambavyo ameweza kusema kwamba copyright kabisa, na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao ni makomesha kabisa na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuzaa kitu copyright kama cha kile alichokizaa Naseeb Junior. Bwana, mpaka Juma Lokole mpaka ameweza kukubali everything, ujue kuna kitu ndani yake na kuna kitu kimeweza kuonekana sana, na ndio maana mpaka Juma Lokole akaamua kusema hivyo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuongea ukweli kama vile ambavyo angeweza kuongea Juma Lokole, bali Juma Lokole ameonekana hana chembe ya unafiki hata kidogo, bali aliendelea kusema kile kitu ambacho kinaonekana kabisa kwake kipo wazi na kina ukweli ndani yake, kwa sababu kila mmoja amezidi kumuona kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao ni wababaishaji sana, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole ni kama vile watu wameanza kumappreciate, lakini pia wameanza kumuelewa vile vitu ambavyo amekuwa akimaanisha pindi tu anapoongea vitu fulani hivi. Bado tazidi kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kumzaa pacha wake kabisa kutoka kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja alikuwa akijiuliza kwamba inakuweje kwamba Diamond Platnumz aweze kumwacha Naseeb Junior aweze kuondoka hivi hivi tu, bali ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz wamekuwa wakiwa karibu, lakini pia wamekuwa wakigombana sana kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz waliweza kushindwana na Tanasha Donna Oketch. Lakini kama vile mashabiki walikuwa wanaona kitu hiki hapa hakipo sawa kabisa, kwa sababu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Naseeb Junior wamekuwa kama ni pacha twins hawa hapa, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo wote wamekuwa wakifanana sana, kuanzia picha za udogo, picha za ukubwani, basi imekuwa ni balaa sana, na kitu hicho hapo imekuwa ni gumzo kubwa sana, na watu wakiamini kabisa hawa watu bana ni watu ambao wako very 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 similar. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia hapa? Na wewe ikiwa kama fans wangu, bwana fans wa PinkLion, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutueleza kila kitu ambacho wewe unahisi kabisa kipo sawa. Lakini pia kumbuka tu kutumia lugha fulani hivi ya staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.